Sawa? Ha, so guys, tuko hapa hivi at hapa hivi inaitwaje? Hapa ni the center and of course tuko na mjukuu wa bunduki, the president of all bunge. So mjukuu, mambo vipi bro?
Mambo poa kabisa, shwari kabisa.
Uko salama? Kila kitu iko sawa? Long time bro.
Niko
Long, not seen.
nashukuru Mungu. Tunafanya kazi ya Mheshimiwa William Ruto na kazi ya Sakaja na kazi ya Raymond Omollo. Lazima Kenya tusongeshe mbele.
Aha.
Yeah.
Hiyo ndio kazi saa hii unafanya.
Hiyo ndio kazi ambayo mandate ambayo nimepewa jukumu.
Ehe.
Niambie vijana mambo ya terrorism, mambo ya goons muache, tusongeze Kenya mbele. Kwa sababu serikali iko na kila kitu ya maendeleo.
Aha.
Yeah.
So mheshimiwa, maybe kidogo tu unajua tulikuapisha kule na all of a sudden tunaona kama vitu vika change, sijui watu wanauliza sasa wewe ni president wa wapi? Bunge gani?
Mimi ni president wa bunge yote kwa sababu sidhani kama kuna president amechaguliwa. Nauliza, kuna umeona Jeevanjee watu wakipiga kura? Mtu alichaguliwa Jeevanjee ni Gaucho na former president ambaye alikuwa anaitwa Makabab. Hao ndio president ambaye amepigiwa kura. Haya, watatu alikuwa anaitwa Yugi. So hao ndio wetu wamepigiwa kura. So mtu ambaye amepangiwa laini Eastlando ni mjukuu wa bunduki. So mimi ndio president, but nafanya na marafiki zangu ambao kwa hizo bunge zingine.
Aha.
Yeah.
Ah, wanauliza sasa wewe ni president wa wapi? Wa bunge la Jacaranda because tulikuona wewe ndio ulipigiwa kura kule.
Jacaranda nafikiri ni kitu ambacho inaitwa Embakasi chapter, bunge la mwananchi. So Embakasi imebeba maeneo bunge tano. So I am the president kwa hizo bunge tano. Yeah.
Wewe ndio the head.
Mimi ndio kiongozi wa Eastlando bunge tano, Embakasi.
Aha. Aha.
Yeah.
So maybe mwesh, wacha tuingie tu very fast. Tumeona on 25th. Itakuwa on Thursday ama Friday?
On Friday.
Friday.
The protest yenye inaenda ina take place sahi allegedly, hatujui kama ina take place.
Hawa nyao.
Tumeona pale Gachagua ameongea, amesema maGen Z wasiende tu, kuna vile cover imeplan. Wewe tuambie, unaona hii, what is your thought, what is your opinion on this protest at 25th?
Nafikiri kama kuna mtu hana damu ajaribu na hata ona polisi ataniona kama niko na rungu, kama sina hii rungu niko na miti ya jembe.
Man to man.
Man to man. So wakidanganywa na Gachagua kuje kumambo kufuruga. Mimi nataka matatu 1960 forward. Ikitoka Kayole inaingia CBD, inabeba watu, inarudi Kayole kwetu.
Direct.
Si Gachagua ni tajiri, ni mwizi ambaye ameshinda kiibia wa Kikuyu. So anataka biashara yetu ya matatu ya 1960 Kayole atigome ndio yeye aingize pesa.
Mbona yeye asiende?
Hatuwezi kubali upusi. Gachagua hana sako ya matatu.
Mbona yeye asiende?
Sako ya matatu ni yetu.
Mbona yeye asiende?
Sisi kama watu wa Kayole, sisi ni shareholder ya forward. So kama Gachagua anataka kufunga biashara yetu, mimi mwenyewe nitakuwa town na nitaenda na forward niangalie yule mtu ambaye ataleta Gachagua kukuja kuchoma forward yetu.
Walo. Twende na tuko na yeye.
Tuko na yeye macho kwa macho. Lazima forward ifanye kazi.
Hata Forward kichomo sio ya Wajaluo, ni ya Wakikuyu.
Na tutaki chome kwa sababu sisi tuko na nini?
Hata tuna faida
Hiyo mambo ya kukuja kuchoma vitu zetu. Yeah.
So what word can you tell the Gen Z ahead of against, I mean, protest 25th?
Nataka kuambia Gen Z waache joto. Waache joto na pupa. Ati oh, mimi ndio Sifuna kesho, sijui mimi ndio, hizo ni pupa. Walidanganya Matiang'i, Matiang'i akawacha kazi nzuri Amerika.
ya watchman.
Kazi nzuri sana ambayo ilikuwa inaingiza pesa.
Alikuwa watchman, eh.
Then sasa wamekuja wameacha Matiang'i, si ndio Sifuna. Sasa ndio Sifuna ndio inalia, sasa wanatafuta mtu mwingine. My friend, nataka kuambia Gen Z, Kenya uongozwi na pupa.
Anyang'anywa kila kitu mpaka choo ya kwao.
Kenya inaongozwa na katiba ya nchi, Kenya inaongozwa na sheria. So lazima tufuate sheria. So kama kuna Gen Z na kama hali anafikiria kwamba watakuja, my friend, walidhubutu wakaingia system nini parliament.
Ikulu. Eh.
Wakidhubutu, kudhubutu tu kuingia kudhubutu CBD. Raundi hakuna polisi, ni miti ya jembe.
Miti ya jembe.
Miti ya jembe na mimi hiyo nitakuwa mbele.
Na miwa abiro chwero go dier wigi.
Aha.
Yeah.
Unakuwa mstari wa mbele.
Mimi mwenyewe wataniona mimi kama mjukuu rais wa bunge, nitakuwa mbele.
Na tunachunga hii serikali yetu na kila kitu.
Tunataka biashara kila mtu ya CBD, kila mtu afungue biashara yake.
Time. Eh.
Wenye anauza simu wauze, wenye anauza smokie wauze, wale wachuuzi hawkers wafanye biashara ya.
Auze. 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 Eh.
Mtu mmoja Gachagua ambaye ni tajiri, ambaye ameenda serikali ya Moi, serikali ya Uhuru, serikali ya Kibaki, anataka kufuruga Mount Kenya. Mount Kenya watu ambao wanajituma. Sasa anataka kurudisha Wakikuyu kuwa maskini kwa sababu anaangalia tumbo yake.
Shida ya Gachagua anataka kucontrol Wakikuyu. Huwezi control mtu ako na pesa yake.
Mtu mwenye
Mkikuyu ni mtu ako na pesa yake, my friend. Huwezi control mtu tajiri kama Mkisii.
The most
Kama huwezi control Mkikuyu, ndugu yangu. Huwezi.
Ichako nango, ichako nango.
Mkikuyu hata huyu mdogo utamuona leo hapa, kesho anabeba mali mali, kesho kidogo ako na Probox. Akitoka matatu. Mara ni mwenye nyumba.
Yawa.
Kesho kidogo unasikia ameenda China kuleta container.
Ameenda China kuleta container.
Wewe unataka control mtu aje? Gachagua anatafuta wajinga kwake kwa Madera hapo kwa nyumba yake. Lakini Mkikuyu ambaye tunamjua lazima tuwork na Mkikuyu. Mkikuyu hawezi kuwa nje ya serikali namna walikuwa wakati wa Moi. Lazima Mkikuyu akuwe ndani ya serikali. So Mkikuyu asidanganywe.
Na wakiamua kuenda nje pia wakae tu. Wapotee kama kondoo yenye ilipotea.
Wewe unasema aje jambo lako la mwisho?
Mimi jambo langu la mwisho ahead of maandamano, mimi nasema bwana, kaa kwa nyumba, kaa kwa nyumba, lakini kama umetoka kuishi kwa hii dunia, enda kwa maandamano. Hakuna kuchelewa, umechelewa bwana, kaa kwa nyumba. Ni mbaya, amuoni hiyo ni mbaya. Hakuna mahali nitakaa mjinga mwingine akitusi Ruto na mimi nimenyamaza, ni mbaya. Raundi Ruto katoviwa, ametuharibu akili. Saa hii tunalinda Ruto venye tulikuwa tunalinda baba, tunalinda Ruto venye tulikuwa tunangoja Yesu. Mtu mwenye anacheza na Ruto anacheza na Mungu wetu. Mtu mwenye amegusa Ruto anakaa mtu amegusa Ndeto Malikio Simeon Bawa. Hey, hey. Mtu mwenye amegusa Ruto analeta juhudi. Saa hii Mjaluo mwenye anaenda maandamano hauna akili. Mjaluo, wewe unaandamania nini? Wewe utaandamania nini? Barabara inaenda Kisumu, maendeleo inaenda Kisumu, unaandamania nini? Mkikuyu mwenye anafanya maandamano juzi Kirinyaga, hapa Kirinyaga, Ruto amerevive kahawa
Kila mahali. Kahawa. From 75K, from 75 shillings per kg to 1 158 per kg.
Shillings. Tell them, tell them, oh.
Hiyo si Gachagua, Uhuru ndio walikuwa wanaiba pesa ya Wakikuyu kahawa.
Tell them, tell them. You see? Tell them, tell them.
Sasa Uhuru amewatoa waweze kuleta wanachukua pesa hizi ya COVID-19 wanataka kununua nayo vijana wa Kikuyu.
Tell them, tell them, Saa hii unaona, saa hii kama Gachagua amesema ati 200 million imetolewa ya maandamano, ili imetoka kwa mfuko ya mama yake, imetoka kwenyu.
Wasijaribu. Wasijaribu.
Hakuna pesa yenye serikali imetoa. Sisi tuta defend nchi yetu sababu tunapenda Kenya. Tuna defend Nairobi sababu tunapenda Kenya. Sisi tukikutana na nyinyi kwa maandamano, ujue hata kama wewe ni bibi yangu utakula jembe kwa shingo. Hapo kwa Kisumu. Sasa hivi nini Ruto ni mbaya, ni mbaya.
Haya, fresh. Haya, fresh. Thanks so much, Mwesh. Wacha tuingie kwa bunge, au sio?